Mtoto Adelina Enos mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kijiji cha Izenga, wilaya ya Chato mkoani Geita, amefariki dunia huku watoto wengine wanne wakijeruhiwa vibaya baada ya kuangukiwa na ukuta wa kanisa ulioporomoka wakati waumini wakiendelea na ibada. Kutoka mkoani Geita, Basili Elias anayo taarifa zaidi.
ITV ilifika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo, wakiwemo waumini walionusurika katika ajali hiyo, wakasimulia kilichotokea.
Mimi nilikuwa kanisani, nimekaa kwenye kiti, mchungaji anahubiri, watu wote tumemwangalia mchungaji, tukashtukia tu limekuja kama lijitu hivi limekuja, liukuta linakuja. Sisi tukafanya hey, likateremka na kuteremka.
Baba mzazi wa marehemu Adelina Enos, Enos Martin, ameeleza masikitiko yake, huku msimamizi wa makanisa ya EAGT wilaya ya Chato Mchungaji Yohana Marco akisema tukio hilo limesababishwa na kanisa hilo kujengwa chini ya kiwango.
Kanisa ndo likaangukia ndani kwa ndani, ndo akaumia na kampeleka hospitalini nani hapo Seresere. Alifika hapo akafariki mtoto, kabidi nimekaa hapo, baadaye nakatafuta usafiri ndo nakamleta tu hapa nyumbani.
Shida ni uimara wa jengo jinsi lilivyo. Ninyi kama wahandisi nafikiri mmeshaona makosa na namna jinsi jengo lilivyojengwa sio imara kama mengine. Hatuwezi ukasingizia mvua ilikuwepo, hapana. Ushirikina hamna, ila ni jengo tatizo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Mponjoli Lotson, amesema kutokana na tukio hilo jeshi la polisi limeamua kusitisha huduma zote ndani ya makanisa yanaonekana ujenzi wake kuwa na utata katika ubora.
Lakini pia kuwaonya kwamba wasiendelee na shughuli za aina yoyote kama haya majengo hayajakaa vizuri. Lakini tumesema kwamba sisi kama polisi hatutaishia sisi wenyewe tu, tunashirikisha wadau wengine wenye taaluma zaidi kuhusiana na majengo ili waweze kushauri hao watu waweze kurekebisha hiyo miundombinu yao.
Kutoka katika kanisa hili lililopo kata ya Buseresere wilaya ya Chato mkoani Geita, Basil Elias, ITV.